Timu ya taifa ni wakati sasa kuwapa nafasi hawa wengine ambao washaonyesha vitu, akina Msheli, akina Manula, si wapo? Tuwape nafasi waonyeshe walichonacho, kwa sababu mimi naamini wale ni bora kuliko Yakubu.
Mama we.
Kama bwana mdogo Msheli yule chini umfungi juu umfungi.
Bado na stress.
Anafungwa wale magoli ambayo golikipa yoyote angefunga.
Lakini kwa current performance wanasema Yakubu amefanya vizuri sana siku za hivi karibuni, tofauti na hao ambao unawataja Mchome.
Inategemea na mashindano, inategemea na mabeki, inategemea na timu pia, kwa sababu unajua timu ya taifa ni wanasema ni quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio inaenda kuunganishwa inatengeneza timu. Sasa kama wewe ukionekana katika zile quality, wewe una quality mbovu, basi udhaifu wako utaonekana. Leo tayari panapovuja pashaonekana. Upande wa Shomari Kapombe, upande wa Yakubu. Mbele watu wako vizuri, wanapambana, wanafunga, huku nyuma sasa beki wanapambana kwa nafasi zao, golikipa shati. Utegemea.
Apart from that, Taifa Stars kipindi cha pili kama imeonekana imekata moto, haichezi ule mpira ambao imecheza kipindi cha kwanza. Unadhani ni nini hasa ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi kuelekea AFCON?
Mimi nadhani waongeze watu pale katikati, waongeze viungo. Unajua Taifa Stars tuna baraka ya kuwa na viungo wengi. Kina Andabwile, kina Kagoma waitwa wakaongezewe pale kati. Unajua wale jamaa walikuwa kama ile goli la pili imepigwa pasi golini kapasua katikati. Yaani goli la pili tumefungwa lile ambayo Yakubu amepiga mpira ukamfikia jamaa akapiga yule kama mdaivu hivi. Umepigwa kati, yani toka golini. Yaani jamaa akaanzishiwa beki, beki kapiga mpira katikati ukavuka. Ina maana namba 8 mbovu, namba 6 mbovu, umeenda hadi kule, beki anamwachia Yakubu, Yakubu baada ya kuokoa anatoa assist.
Unasema?
Yakubu baada ya kuokoa anatoa assist.
Bas, mekwisha.